Welcome to 2025. Now moving on, a section of opposition leaders have now issued an ultimatum to the government to release all the abducted youth or else they organize a mother of all protests to demand action. The leaders, led by Wiper leader Kalonzo Musyoka, said it was a shame that the Kenya Kwanza administration was going against the constitution by allowing illegal abductions. They were speaking in Western Kenya today.
Wale ambao tumefika kwenye mechi hii ya Mheshimiwa Peter Salasya Classic Cup siku ya leo, tumetembelewa naye Rais.
Kama tutafika mahakamani Jumatano ijayo na yeye na IG Kanja hawajawachilia vijana hao sita, Bill Mwangi na kina Kibet, ataona cha mtema kuni. Mnatunga mkono?
Vijana wote wa Kenya tutatoka nje tukatafute hao vijana, tutoe mahali wako, tuwarudishie wazazi wao, na hatukupembelezi na hatukuitishi ruhusa.
Na mimi nataka niulize vijana, tuendelee kuweka opposition kusukuma mbali kama mpaka wafike wasikie sauti ya mwana Kenya.
The rest of the members should suspend Kenya. Waambie hakuna haja, hatutakubali mwakilishi wa Kenya aketi kwa hii kamati kabla ya watoto hawa ambao wametekwa nyara kuachiliwa huru, because it is doing the opposite, na ni aibu kubwa ya Kenya, kama vile kiongozi wa nchi kuwekwa internationally kama kubwa the most corrupt leader in the world. Mambo hayo hatukubali kwa sababu inaleta aibu hata kwa sura ya Kenya.
All right, that is the cry over abductions, and to be more specific, the voice of those in the opposition.